Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Yes, hii hapa ni Mahabusu ya Michezo. Karibu tuzungumze ya kimichezo, tukizungumza zaidi kesi ambazo zinaendelea kutokea hapa nyumbani kwetu Tanzania, tukijadili kwa pamoja. Yule mwenye kosa kama kawaida ndani kuna muhusu, atakayekuwa yuko sahihi basi tunamruhusu aende uraiani akaendelea na maisha yake ya kawaida. Mimi naitwa Justa Julius Mkunga Abdullah Mkenge, niko naye Juma Shaban mzee wa Toronto pia.
Soda ya Bemba Quadra Madrama King.
Mbona ulivyoitwa Abdullah umeguna?
No, hilo ndo jina ambalo lipo kwenye pasipoti na Justa yeye anajua vizuri sana.
Ah, okay.
Wengine Abduli, wewe mtaje wewe, lakini Abdullah Mshindo Kenge.
Kwa maana mja wa Mwenyezi Mungu.
Yes.
Umesema Mshindo umenikumbusha, ulikuwa unasema bwana wakina Mshindo Tanzania mpo wawili tu. Mshindo Mkenge na Mshindo Msola.
Na Mshindo Msola.
Bas.
Kiongezeka mshindo mwingine kwa namna ambayo tunaweza tukamtafuta wewe mshindo wa wapi? Tangu lini?
Unaibukaje ibukaje?
Umetokea wapi yani?
Sawa bwana. PMBet kama kawaida yao wanaendelea kuwapa nguvu wale maafisa ubashiri. Hakikisha hakuna siku inayopita bila kutengeneza mkeka kwa PMBet, kwa sababu kwanza pesa zipo za kutosha. Za wewe zinakusubiri kwenda kuzivuna tu, alafu cha pili hizo pesa baadaye zinakuja kugeuka pointi, ambazo hizo pointi ni pesa tena, alafu hizo pointi zinakufanya uweze kuvuna gari. Kwa hiyo nenda kubashiri www.pmbet.co.tz ili uweze kujishindia gari na Toyota IST kila baada ya wiki 5. Kama hauwezi kutembelea website kwa namna yoyote ile, ukakwama tu, yani una bando sijui una smartphone, bonyeza nyota 149 nyota 23 alama ya reli.
Ya reli. Hakuna pesa nyepesi.
Hakuna pesa nyepesi.
Yes, yani kwa kijana ukiletewa burungutu tu ukaambiwa nenda ka spend, inabidi ushtuke au ulitupe chini ukimbie.
Hii imekuwaje kuwaje hii? Hivi ni kijana tu?
Lakini wako watu waungwana wanatoa hizo hela, wewe tu wasiwasi wako.
Hapana.
Oh, yani ufueni waungwana unausikaje usikaje yani?
Mimi nikupeleke sehemu.
Hapana. Hapana.
Ushapewa mkunga.
Alhamdulillah.
Mimi nishapewa sana. Kona ndugu yangu Juma nataka nimpeleke hiyo sehemu
Nimesharidhika na maisha yangu. Na kwa nini nimesema vijana tutafute pesa? Hakuna pesa ya sitaki pesa ya nani?
Hela haijawahi kutosha Juma.
Ya kupewa.
Ya bule bule yani.
Yes, nataka pesa ya kupambaniwa. Wakati unataja kwamba kwenye point hizo hizo zinakuwa pesa, naangalia mikeka ya watu jinsi inavyochanika.
ya kupambaniwa.
Sasa ili kuweza kumpata mshindi na akashinda gari, unaona hakuna wepesi. Yaani kuna mtu alikaa akatuliza akili yake akapambana, akajua kwamba hii Madrid atoboi, na kweli atoboi. Kuna mtu alikaa akaamini kwamba ujio wa Ramovic Yanga watoboi, na akamuua Yanga akampa Al Hilal.
Achukua chuma mbili.
So wepesi huo.
So pesi.
Kwani kuna shida ukipewa hela?
Tutafuteni pesa. Shida ipo.
Yaani ipo wapi? Si mtu anakupa hela?
Inakutokea puani.
Kivipi?
Muulize mkunga, yes, kashai kupewa, ishai kumtokea puani.
Mimi niko fresh.
Okay.
Kijana bwana, kijana ese bwana, mpeni milioni 2 huyu.
Eti ya, okay.
Kwa shughuli gani ambayo umefanya?
Amependa tu, hamna shughuli yote.
Amependa nini? Amependa nini?
Hapana. Kiukweli.
Wasiwasi wako nini?
Ni kama vile Bwana Raymond alivyokataa kumuoa dada yako.
Amepewa tu masharti ya ndoa. Unajua
Ama shatu uliyasikia Justa?
Hapana, sijasikia. Aliambiwa fanya nini?
kuna sehemu nyingine ukienda kuoa unapewa, mtu anakuja na daftari na kalamu.
Nilisikitika.
Kuna vitu anatiki pale. Sijui nini ya babu. Hizo ni mila na desturi ambazo Raymond mimi nimemwambia kitaka kumuoa dadangu mimi kinapaswa kifanyike kitu hiki, kifanyike hiki na hiki.
Kipi kilimshinda?
Akasema hawezi masharti ambayo nasema hayo masharti mnayokataa mimi ndo nimefanyiwa mpaka leo naishi na Nadia hapo fresh tu.
Vyote.
Hebu nitajie moja ambayo leo unahisi ilimshinda zaidi.
Haya ni mambo ya jandoni.
Mambo ya jandoni eh. Okay.
Unajua mambo ya jandoni yasemwi tu ovyo ovyo mtaani. Kaka amemshinda.
Hapo Ngariba anaonekana hajafanya kazi.
Ah, kaka kumuona ngariba tu huyo namba.
Sawa bwana. Bwana, kesi yetu ya kwanza leo hii tuko kule Singida Black Stars ambapo wana mchezo na Azam FC. Lakini kuelekea mchezo huo Masanza ametoa kauli kuhusiana na kocha Miguel Gamondi, kocha ambaye alikuwa anahusishwa naye kuhamia baada ya kutupa Young Africans.
So kutupa, kutupwa.
Kutupwa eh.
Yule hajaitupa, yule katupwa.
Basi sawa, baada ya kutupwa.
Weka vizuri hapo.
Baada ya kutupwa na Young Africans, Masanza amesema hivi: kuna kitendo alifanya Gamondi dhidi ya kocha wetu wa viungo, ni kitendo cha hovyo sana na alishindwa hata kuomba radhi. Nikaona huyu ni mtu wa ovyo na nimefurahi sana alivyoondoka. Mpira wa Tanzania hatuhitaji mtu kama huyu, na endapo bodi ikamuhitaji, mimi nitaomba kwanza aombe msamaha ndiyo aendelee na kazi, na hakuna taarifa ya kumwajiri Gamondi na hata mazungumzo hayapo, ila yakitokea nitakuja kutangaza.
Bwana, cha kwanza Masanza ni mtu mdogo sana.
Na?
Of course naheshimu nafasi yake na pia ni mshikaji wangu hata katika maisha ya kawaida. Lakini kusema kama ikitokea taarifa za Gamondi ama fununu za kujiunga na Singida, yeye atamtaka aombe radhi, yani yeye Masanza. Mimi si, hapana. Kazi kubwa anayofanya Masanza ni kupewa taarifa na kuitoa taarifa.
Na kuiwasilisha.
Ana taarifa mpya hamna pale kwake. Yaani taarifa yatoke huko kwake Tabata amekaa taarifa yake kwa sababu hata kama na taarifa lakini bado lazima ipitie Wakasano CEO ama ipitie kwa viongozi wengine. Na tumeona sasa hivi wana bodi ya wakurugenzi ambao ndani yake ina Fatema Dewji, ina Salah mdogo wake na GSM, ina kina Omar Kaya miongoni mwa viongozi ambao waliwahi kupita Yanga, wakapita pia na Namungo, leo yuko pale.
Okay.
Ina namba kubwa ya viongozi tofauti tofauti ambayo wao ndio wanasema bwana, mtu huyu sawa, huyu sio sawa. Masanza tena
Hivi Mkenge, kwa mfano kuelekea kwenye mechi ya Singida na Simba, hivi kwenye zile bodi wakisema waitishe kikao cha dharura wajadili mipango ya kwenda kuifunga Simba na Fatma Dewji naye akiwepo.
No, na iliwahi kutokea ilikuwa ni Toto. Mwenyekiti wa Toto kipindi hicho alikuwa mtu mmoja Ahmed Waziri Gao. Ahmed Waziri Gao ni shabiki na sio shabiki, ni mwanachama pia wa Yanga. Yeye ndo mwenyekiti wa Toto. Kwenye kikao cha kujadili ya Toto kuifunga Yanga, yeye akadeclare, jamani mimi nisiwe mnafiki. Kikao cha kukaa hapa tutengeneze mpango kuifunga Yanga, mimi sishiriki. Naomba mwenyekiti wangu ni utoe kwa muda, nimpe mtu au shiki Atengeneze mipango mtu, mimi nitoke acha nikashangilie Yanga.
Atengeneze mipango.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo huenda tukaenda kuiona scenario ya namna hiyo hiyo moja, lakini pia kingine Fatema Dewji hata hiyo power ya hivyo Simba hana.
Ni binti mdogo.
Yani of course ni mtu ambaye kaka yake ndo tuseme kama owner wa klabu, ndo mtu ambaye ana influence, lakini
Mwanzo pia alikuwa ni mlezi wa Simba Queen.
of course sasa hivi sijui kama yupo na timu kwa sababu naona kama yuko na mbali, lakini pia ana influence ya hivyo kusema labda uwepo wake pale yeye kuna namna ambayo inaweza kaleta shida, lakini japo katika mpira wa Tanzania hiyo nayo pia ni hoja ambayo nifikirishi.
Hayupo.
Yes.
Okay.
Sema mimi nimeona pia kitu kimoja hapo hapo kwa Hussein Masanza. Of course Gamondi ni aina ya walimu ambao tunajua walikuwa na mambo yao nje pia ya mpira, si ndio? Zishai kutokea hizo moja mbili tatu na zilikuwa zinaonekana pia, na hata Mwishoni mwa msimu pia miongoni mwa watu ambao nilikuwa na mashaka pengine Gamondi inawezekana asichukue tuzo ya kocha bora, pia mimi nilikuwa mmoja hapo, kwa vile vigezo kwamba nidhamu ni kitu cha kipaumbele zaidi. Na hata Msigwa nadhani wakati wanafungua sasa ile event ya kuwapa wachezaji bora tuzo zao ambazo walizo
Msigwa ni nani kwanza? Msigwa ni nani?
Gerson Msigwa.
Ndio tuambie watu ni nani.
Waelezee. Umeelewa?
Kaka, hebu subiri. Ukimtaja Msigwa, Nisikilize bwana.
Mheshimiwa, nimesema mheshimiwa.
Mheshimiwa ambaye ana cheo.
Kwani walitaka asemeje?
Nisikilize, ukimtaja Msigwa hujamtaja kuku.
Mheshimiwa.
Umemtaja katibu.
Gerson Msigwa.
Huyu ni katibu wa wizara.
Yes, ya michezo.
Sio, umeelewa? Hujataja kuku.
Kwa hiyo
maana wapo watu wengine huko wapi? Kwa sababu Msigwa kwao si wapi huko? Wakina Manindimbo, kina Manindimbo kwa wapi? Songea. Kuna mtu dereva tu, dereva taxi huko anaitwa Msigwa.
Naye kwa hiyo atakiwa aseme katibu wa utamaduni, sanaa na michezo.
Yes.
Katibu wa wizara.
Tuendelee.
Mheshimiwa Gerson Msigwa alizungumza akasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watakavyokuwa wakivizingatia zaidi ni nidhamu, si ndio? Kitu ambacho pia baada ya Khalid Aucho kukosa pia tuzo ya kiungo bora na akakosekana pia kwenye upande wa kikosi bora, kilichokuwa kinaunganishwa ni nidhamu yake. Kama tunakumbuka kwenye mechi dhidi ya Coastal Union pia alifanya kitu ambacho sio dhidi ya Ibrahim Ajibu kwenye mechi ya kwanza Na alishawahi kupewa pia kadi nyekundu.
pale Tanga pale.
Kwa hiyo ndo maana hakuwepo kwenye hizo kategori. Lakini kwa Gamondi pia tunakumbuka pia mwishoni mwa msimu mabalaa ambayo alikuwa anafanya kutukana na waamuzi, si ndio? Ilifika hatua mpaka wachezaji wa Yanga wenyewe walienda kumzuia uwanjani na kwenda kufanyaje? Kwenda kumrudisha. Kwa hiyo ukiangalia nidhamu kwa Gamondi alikuwa anashindwa kuweza kujizuia.
Na kwa kuongezea juzi juzi tu hapa kwenye mechi hiyo ambayo Masanza amesema.
Yes, ile ya Singida Kwa hiyo Masanza kama alivyozungumza Mkenge atabaki tu kuwa kama ni msemaji wa klabu.
Zanzibar kule. Lakini anachokisema sio kama ki make sense. Yaani alichokisema
anahoja lakini sio eti akampangia Gamondi.
yaani yeye hawezi
Hata meti eti mimi nitamwambia ombe radhi.
Haiwezekani. Mfano tu mdogo.
Mfano naye mama.
Ngoja. Yaani unajua Gamondi, sawa, tuna ule msemo kwamba hakuna mtu mkubwa kuliko klabu.
Kabisa.
Lakini kibrandi Gamondi amezidi kila kitu Singida. Kuanzia followers, kuanzia mafanikio pia, mataji, medali. Yaani Gamondi ni mkubwa kuliko.
Ukubwa.
Yes, hata kiukubwa Gamondi ni mkubwa. Yaani ana sound kwenye vichwa vya watu kuliko Singida. Mfano tu mdogo. Huyu bwana mdogo aliotoka Simba, Israel Patrick Mwenda. Baada ya kusema kwamba hata wakinifungia na hela ya kula miaka 4 nyumbani. Masanza aliibuka na kauli gani? Oh, hana nidhamu hivi na hivi hivi na hivi. Lakini mwisho wa siku alivyokuja kumtambulisha, wakamfanyia mpaka na interview. Wapi Israel aliomba radhi.
Anaweza kama ameomba radhi huko.
Yaani kitendo cha mchezaji kusema kwamba
Sio lazima atoke yani aje kutuomba radhi huko nje.
Sasa hiyo sio radhi.
Anaweza kama ameomba radhi ndani.
Nisikilize. Ili iwe radhi. Yusta. Umeona chokifanya Kiimbwa? Salim Kiimbwa mchezaji wa Tabora.
Yeah.
Kwenye mechi yao, mchezaji wa Fountain Gate.
Fountain.
Kwenye mchezo wao dhidi ya Mashujaa alifanya jambo la hovyo kabisa.
Yeah.
Na akatukana mbele ya kamera. Of course hatukusikia. Lakini matamshi tunajua yule kaongea kitu gani. Kesho tu. Kaekewa mic pale. Amekuja. Habari za muda huu ndugu zangu. Mimi naitwa Salim Kiimbwa, mchezaji wa Fountain Gate. Naomba radhi ndugu zangu wa Tanzania kwa jambo lilofanya jana. Alikuwa jambo zuri. Kwa naomba mnisamee. Play fair, be positive.
Shughuli imeisha. Na kurudisha hapo hapo.
Sio, umeelewa?
Hapo hapo. Unakumbuka ile post ya mwandishi mwenzetu Juma Ayo ya kwamba alimnukuu Dube akisema kwamba akianza kipindi cha kwanza huwa anaumwa kichwa.
Kichwa kinamuuma.
Alikuwa mtu wa kwanza kuiposti ile. Baada ya pale wale wajomba hawakutaka kuongea. Walimteremshia tu jabali pa karatasi. Kuisoma anamhitaji apigwe faini ya milioni 50. Au kuomba radhi mbele ya hadhira.
Wangemuua kaka. Na ameambiwa kwenye platform ile ile aliyotumia kusema.
Hiyo hiyo.
Ndio
Natumia platform hiyo hiyo kwenda kuzungumza.
Hiyo kuzungumza.
Pazito hapo.
Akaangalia huko kuna kuomba radhi, huko kuna kutoa milioni 50.
Milioni 50.
Kipi bora? Kesho ilibidi aruke.
Nisikilize bwana, hiyo 50 ana.
Ah, kweli ana.
Na hata kama ningekuwa nayo bwana, sikwambie mtu. Yeye kuitoa 50 kama ilivyo,
unaenda kumpa mtu tu hivi.
Ah, wewe.
Kwa sababu maisha ya mtu ujue.
Pazito.
Anaweza kuwa nayo, sema uungwana. Ukishajua kama hapa umeteleza.
Sio swala ungwana Jumaa yule.
Yaani
sasa naona subiri. Yule katoka kwa Sengerema huko sijui wapi. Milioni 50 kaitoa wapi?
Sasa
yaani milioni 50 sina mimi mkenge mjane nipata Jumaa.
Sasa kama mkunga wewe
una ichore chini hapo.
Haya bwana, hebu tuende tukafungue kesi yetu ya pili. Kinachozungumzwa sasa hivi kutokea Pamba ni kwamba wanahitaji huduma ya Jean Otos Baleke. Na inaelezwa kwamba Na Kelvin.
na Kelvin. Yes, yondani.
Yeah.
Okay. Na inaelezwa kwamba dirisha dogo hili ndio dirisha ambayo wanaitumia kuwaingiza na mazungumzo tayari yameanza kufanyika.
Ni dirisha ambalo linatumika
kumuingiza.
Kuwaingiza.
Kuwaingiza eh.
Tuendelee.
Kwenye hili dirisha dogo wanatarajiwa Kuwasajili.
kuwasajili.
Ah, nyinyi tu na maana zenu.
Ah, wewe uje ukisema kuwaingiza akili zetu zina hama.
Ah.
Okay. Okay, kuwaingiza ndani.
Kwa nini huko studio leo umefanya nini?
Mimi nimeingia.
Sasa
lakini sijaingizwa.
Basi sawa. Basi sawa, tuishie hapo. Ehe.
Kwangu mimi Baleke ni mchezaji mzuri ambao pia naamini kama kweli taarifa hizo ambazo zipo ataenda kujiunga na Pamba, kiko ambacho ataenda kuwapatia Pamba, kwa sababu Baleke ukimuunganisha na George Mpole, yes, wanakupa kitu ambacho ni kizuri sana, kwa sababu tayari Baleke ana uzoefu na ligi yetu, tayari ameshacheza Simba na sasa iko na Yanga, lakini ana struggle. Lakini mechi ambazo ama dakika ambazo anapata na Yanga ukiona unaona kuna kitu ambacho anakupa. Mechi ambayo Yanga ilibuka na ushindi wa mwembamba ilikuwa ni dhidi ya Coastal pale Sheikh Amri Abeid Arusha. Goli kafunga Baleke. Unaweza ukaona pia Baleke kwenye mechi ya kwanza ambayo ilimtambulisha na Yanga ilikuwa ni Yanga dhidi Augsburg ya Ujerumani nchini Afrika Kusini, aliingia akanyoa mpira mmoja chuma ndani. Kwa hiyo sio kama ni mchezaji ambaye ni mbaya, lakini yupo katika timu ambayo demand yake ni kubwa. Unajua bwana, sikwambie mtu. Mimi nilimwambia Ndemla rafiki yangu kuna wakati yuko Simba. Kija maskani analalamika mkenge sijui nini, nikamwambia mzee wangu sio kama uwezi. Yaani mimi nakutoa kwenye grupu ambalo watu wasioweza. Kucheza unaweza vizuri sana. Shida ni moja, demand ya timu. Zamani Simba na Yanga Yusta, akili zao zilikuwa ni kucheza ligi ya ndani. Yaani focus tuchukue mabingwa, tuchukue ubingwa, tuwafunge tufurahie. Leo hii mwalimu, hata mwalimu anayekuja, bwana mwalimu Saidi Ramovic. Msimu uliopita Yanga tulichukua kikombe cha ligi ya ndani, tukachukua kikombe cha CRDB sijui Confederation Cup Zanzibar, tumefunga Azam. Lakini pia tulitolewa kimizengwe dhidi ya Mamelodi Sundowns kwenye hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika. Yaani wanavyokutajia hiyo ndo kama wanakwambia standard yetu sisi ni hii. Zamani haya mambo ya kuwepo. Kwa zamani sijui kina Ndemla average alikuwa anacheza fresh, lakini leo hii unachokitoa Ndemla wewe watu wataka utoe mara 4 mpaka mara 5. Lakini hiki unachokitoa ambacho wewe unakiona ni kikubwa, ambacho hapa hakionekani kama ni kikubwa. Kuna timu ukienda sijui Mtibwa, sijui Singida, utacheza asubuhi, mchana, jioni, usiku, kesho mpaka bwana kocha basi. Ndicho kinachomtokea leo. Kaondoka Simba kaenda Mtibwa, maana Mtibwa sasa muda mwingine mpaka tena anapanga line up. Sasa Ndemla unaonaje? Hapo ucheza na nani hapa? Hiyo ni Mtibwa. Lakini mzee wangu unapokuja huku Simba Mayanga, wewe unajua Kinyotela? Kinyotela angekuwepo Raymond kwenye setting hapa angetusaidia. Viazi vinavyotoka Mbeya likifungwa lile nini ile gunia Kwa juu.
kwa juu.
Kile sio kamba za katani, yani vile viazi vidogo vidogo vinyotela.
zinachukua zile kamba za katani,
Yani ndo kama ili kupata ule mchongoko kule juu. Ndio wanaonekana akiwa ndani ya Simba na Yanga.
Yeah.
Lakini quality hii ulionayo kaipeleke Mtibwa. Utacheza asubuhi, mchana, jioni. Bwana mwalimu, kesho usinipange, nimechoka. Kwa hiyo demand. Baleke sio kama mchezaji mbaya. Yaani mimi mtu kaniambia Baleke mchezaji mbaya, mimi nakataa. Lakini target za Yanga sasa hivi. Na kwa sababu tazama,
Lakini ndo laki sawa, sio mchezaji mbaya, lakini unajua kushuka mpaka timu ambayo iko chini huko ina struggle.
Ndo sasa hizo ni sehemu nzuri za kujitafuta. Mkumbuke HD katoka Ruvu Shooting kipindi kile Maswabwile. Kawasha hatari. HD kaja Yanga pale kamezwa. Kaja pale HD kuna Niyonzima, kuna kina Chuji, kapotea HD. HD kaenda kujitafuta mkoani stendi. Kaenda kapiga piga stendi na hajajipata. HD akaenda zake
Walienda pamoja na kina Luna Chanongo
Luna Chanongo na kina Abu Zuberi Ubwa, Zuberi Ubwa.
Fullback namba 3.
Zuberi Ubwa na Abu Ubwa wote wameenda.
Na Cholo pia.
Cholo, Cholo.
Akaja pia Mlikiemba.
Yes, Chamalawana Stand United. Kaenda kajitafuta jipata vizuri. Katoka hapo kaenda zake Mtibwa. Ndo HD anapata tiketi ya kurudi tena mjini. Kwa hiyo timu kama Pamba sio timu mbaya, lakini ukiwa na malengo yako. Mimi quality yangu sio Pamba. Pamba watakachonipa mimi airtime. Wakinipa mimi nafasi ya kucheza, mimi kule mjini mbona narudi. Lakini ukisema nimekuja Pamba hapa nimefika, au umefika kweli. Sasa mwisho wa siku tutakuwa na garagara championship. Kwani si wako mastaa ambao walikuwa nchi ile walikuwa na garagara championship?
Dicha Mchimbi.
Acha Dita Mchimbi kwao si hapo Songea.
Shishimbi.
Ndo huyo huyo. Shishimbi nchi alikuwa kwa kapteni wa Yanga Afrika.
Eti ndo huyo huyo.
Akaenda mpaka Kitayosa.
Sio umeelewa? Papy Kabamba Shishimbi, kapteni wa Yanga Afrika, namba 24 mgongoni, Rasta zinapepea.
Bado kuna yule
Anatema mate kulia nafikia kushoto.
Kuna yule mchezaji pia kwa Simba yule.
So probably
Baadaye alikuwa anatakiwa kwenda Kitayosa, Mtibwa akamuiba. Simba kwa Simba.
Boba Nizilintusa.
No. Hapa hapa katikati hapa Kitayosa kabla hajapanda na kuwa Tabora United.
Sio umeelewa Yusta? Kwa hiyo sasa akifika bwana Baleke akifika Pamba, akisema nimefika, hata Pamba wenyewe watamwona mzigo.
Kwa hiyo kwa maingizo haya mawili kama Pamba watafanikiwa kwenye dirisha dogo, Yondani pamoja na Baleke, kuna kitu inaenda kuongeza.
Of course Wanaenda kuongeza kitu.
Okay.
Yondani mzoefu, si ndio? Na msimu huu amerefresh, hajacheza ujue ligi. Ameamua kupumzika.
Na dirisha hili tu dogo, dirisha hili tu dogo, yes.
Deus Kaseke naye pia hana timu, ameamua kupumzika kwanza. Na naamini kitu kimoja, Pamba makusudi ya kuwataka hawa wachezaji ni kwa sababu ya kwenda kujinasua pale ambapo walipo, na wanayo mwalimu Fredi ambaye mara nyingi tumeona akipewa project mara nyingi zimekuwa zinafanyaje, zinafanikiwa pia kwa asilimia kubwa. Japo watu wengi wanajiuliza kwa nini Baleke na sio Dube, si ndio? Kwa sababu Dube tumeona kidogo angalau amepewa airtime. Kwa hiyo yes, amepewa nafasi kwenye yale maulizo kwamba wewe ulifanya kipi, inawezekana Baleke akawa anajitetea kwenye swala la muda kwamba sijapata muda mrefu, lakini kwa zile dakika chache nilizozipata nimefunga magoli mangapi?
sio kidogo, Dube kapewa sana
Magoli mawili. Nadhani changamoto ipo kwa upande wa mchezaji kama Jean Baleke ambaye hajapata hiyo nafasi kwa asilimia kubwa. Lakini jambo jingine ambalo naliona ni kwamba katika hawa wachezaji ukiangalia mkataba wa Pamba mwanzo walikuwa wanamtaka Waziri Junior, na Waziri alikuwa hana timu baada ya kumalizana na KMC. Pamba walikuwa washamalizana na Waziri kila kitu. Dodoma wakaja akamchukua juu kwa juu, umeona. Lakini kinachotokea pia ni kwamba hata huyu aliye naye pia George Mpole hajasaini mkataba wa mwaka pale, amesaini mkataba wa miezi 6 tu pekee. Hii ni target sasa ya wachezaji, kama anachokizungumza nani Mkenge, ukifika sehemu ukabweteka, of course na watu watakuacha. Kwa hiyo Mpole baada ya kukosa timu, na kama unakumbuka pia alikuwa anahusishwa kwenda wapi? Young Africans. Kwa hiyo inawezekana baada ya dili kushindikana ameona ngoja walau nibaki hapa Pamba,
aigeshe boya.
Nitegeshe boya. Ushakaa zile nyumba za Uswahilini zile ambazo unakuta watu wakifua nguo wakizianika zikikauka watu hawaanui. Mtu anasubiri zingine zikishachafuka akifua hizo ndo unakuta ananua zilizokauka.
Nafasi.
Yes, kwa hiyo alichokifanya hicho George Mpole amesaini miezi 6 ambapo mkataba wake unaenda kutamatika dirisha dogo la usajili. Kwa hiyo anamuona Baleke kama ndo sehemu sahihi.
Sawa, tumalize na Ruangwa kule.
Kuna nini huko?
Kwa mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
PM.
Yes, kuna Mechi ambayo inatarajiwa kuchezwa, eh?
Ndio.
Tunafahamu Young Africans wapo Lindi tayari na kinachosubiriwa ni Namungo na Young Africans, nini ambacho kinaweza kuvunwa kwenye mchezo ule. Waziri Mkuu kwa uzuri amekuwa ni mmoja kati ya wadau ambao wanasapoti mpira kwa wazi kabisa, bila kujificha.
Sio wanasapoti. Kitaaluma.
Kocha.
Kitaaluma waziri mkuu ni kocha na aliwahi kuwa kocha wa timu ya ligi kuu Singida, ambayo bosi wake ni Mo. Na miongoni mwa wachezaji wake ndani ya Singida Kipanya Malapa.
Okay.
Yuko Buguruni anauza mishikaki pale shilingi 100 100 na kachori.
Si ndio watu wakamtoa kwenye magazeti.
Ambao mimi sio ni shida yote Kipanya Malapa, Abu Ramazani Amokachi, Mzee Abdalla Ngaunja, alikuwa mwingine wakina Isa Kasanga, nimeanza kuwasahau lakini walikuwa wengi tu.
Lakini ili kufahamu Mheshimiwa Waziri Mkuu yeye amezungumza nini, basi tuende tukamsikilize Mheshimiwa Kassim Majaliwa, afu tukirejea hapa tutakijadili kile ambacho amekizungumza.
Haya.
Tunatarajia siku ya Namungo na Yanga mtajaa hivi hivi. Na hapa lazima akija lazima afungwe tena. Najua Mheshimiwa mkuu wa wilaya anakasirika sana ukitamka hivi, lakini ndio hivyo kwa sababu Namungo tumeshabadilika na tutataka tuende vizuri.
Yes, huyo ni Mheshimiwa Kassim Majaliwa ambaye yeye amezungumza kwamba tarehe 30 Namungo, alisema Namungo, amesema Ruangwa isiguswe.
Ndio. Ndio. Ruangwa
Mpo?
Tupo.
Novemba 30 Ruangwa isiguswe. Na alichokisisitiza zaidi Young Africans atakapotua pale siku ya mechi Namungo lazima aigaragaze.
Kwani ngoja niulize kitu.
Wanaendeleza pale pale.
Hivi ikitokea Yanga amefungwa tena na Namungo. So amefungwa tena na Namungo. Yaani ikitokea Yanga amefungwa Jumamosi, itakuwa ni story?
Story eh.
Story ya sasa hivi kwa situation iliyopo ni Yanga kushinda, sio kufungwa.
We hapana. Hapana, yani kushinda, yani sijui nikwambieje. Kwa sababu
Yanga unajua nimeshatujua kila kidumbukia na kufa.
Oh, hivi hivi umesikia?
Yaani story ya sasa Story ya sasa hivi ni Yanga wao kushinda.
No, yani wakifungwa na hii, yani hiyo ndio itakuwa story kubwa zaidi. Wewe ujaona Ndio sasa inakuwa kubwa zaidi.
Sasa story kubwa hiyo mara ngapi? Watu juzi wamelia pale kwa Mkapa pale.
Kwa nini Kwa nini mpaka leo hii hatujazoea kuona?
Kwa ina maana juzi, kesho kutwa tagaragara.
Sehemu tofauti.
Sasa umeona sasa hivi Mkenge.
Huku ilikuwa dawa kule Lindi.
Sasa mpaka sasa hivi hatujazoea kuiona Man City inapoteza. Na kila akifungwa sisi kwetu inakuwa surprise.
So story.
Bwana, yani tunahesabu tu ya sita hii.
Nisikilize. Sasa nyinyi hata kwenye ubashiri nyinyi ndio mnaoliwa hela.
Wanataka kuniambia kuna mtu ile mechi ya Al Hilal yale ambaye alikuwa na guts za kuiua Yanga.
Wako Roberto wamepata hela.
Wachache. Wenye bahati zao wachache.
Unajua nikwambia kitu? Kwangu mimi naamini kama Yanga watashinda dhidi ya Namungo, hiyo ndo story. Yanga amedumbukia mara tatu zote kafa. Yanga amedumbukia na Azam, basi tukasema leo bahati mbaya goli moja. Kafunga nani? Jibril Sila bana, wimbi la nyuma lizamishi chombo hiyo.
Kwamba wewe utashangaa yani Yanga ikipata matokeo mbele ya Namungo.
Iko ndo watu wanasubiri kushangaa. Yanga kadumbukia tena baada ya kutoka mechi ya nani, mechi ya Azam, kadumbukia mechi ya Tabora kapakata tatu. He? Basi jamani vipi na basi tutulieni. Tufutie machozi na kocha katimuliwa. Yanga amedumbukia juzi.
Ile tulisema kwamba mabeki hawakuwepo.
Juzi nani alikosekana.
Fitness.
Unajua sasa kinachotokea sasa hivi kilichopo ni kama kwa mganga kienyeji, nyimbo haziishi. Ile sijui kocha kuwepo, hii sijui kapaka kadi nyekundu, fitness.
Fitness na Aucho.
Fitness, fitness na Aucho.
Ambaye Aucho. Aucho katika hizo mechi mbili alikuwepo za nyuma.
Alikuwepo,
Ndio maana mimi nasema kwangu mimi naamini story itakuwa Yanga akifanyaje, akishinda. Akifungwa sio story, twende kwa waziri mkuu.
Juma, naona unakubaliana na hilo?
Hata akifungwa pia itakuwa story kwa sababu hawa ambao wameiona Akifungwa tena.
Yaani ipi kubwa hapo? Ipi kubwa? Ya Yanga
Kwa sababu hawa watu wa Lindi ambapo wanatoka Jian, si ndio?
Bwana, kumbe jamaa Makonde yule. Ndio maana kumbe alivyo.
Lakini jamani, mnajua hapa tunaiongea. Sasa jamani, sasa umecheka GN kwa kutokea Lindi au?
No, sijawahi kujua kama Makonde.
Mkenge unazingua.
Mungu. Bwana tuendelee bwana.
Unajua tusisahau kitu kimoja. Yaani pamoja na Young Africans kuwa na mfululizo mbaya ndio wa matokeo, mechi tatu wamepoteza. Tusisahau kwamba Namungo na wenyewe sio kama wamekuwa na wakati mzuri hapa kati.
Na wenyewe wanashikilia bomba.
Kwenye mechi tano za mwisho nne wamefungwa.
Ni kweli?
Moja tu ndo ambao
Ndio ile ya kwanza ya Mgunda ile.
Hiyo mechi ya pili.
Ilikuwa mechi ya pili.
Mgunda mechi ya kwanza unajua kapakata chuma 4 hapa.
Ilikuwa ya pili. Hiyo alicheza na Pamba.
Hakuwepo. Ile si hakuwepo.
Sikiliza, hakuwepo kwa maana benchi, lakini mwenzini alikuwepo. Wakaenda mechi na Pamba ndo akashinda.
Yeah.
Kutoka hapo kila akiingia goli.
Baada ya hapo wanawekwa tu maskini ya Mungu.
Mechi ngumu.
Wanafanyaje?
Wanafungwa.
Kwa nini umetumia hapo?
Na hapana, nimesema wanafungwa.
Yaani kiufupi Justa ni kwamba mechi ngumu, si ndio? Na pale Ruangwa pamekuwa pagumu ujue kwa Yanga. Wamekuwa wanapata matokeo lakini ushindi wa goli moja, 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 moja. Lakini msimu uliopita kwa mara ya kwanza walifanikiwa kuweza kushinda magoli mawili.
Tatu ilikuwa.
No, tatu, yes. Msimu wa mwaka juzi wakiwa chini ya Nabi walishinda magoli mawili. Msimu wa mwaka jana wakiwa na Gamondi walishinda magoli matatu. Lakini unajaribu kuangalia hiyo na namna ambavyo walivyo. Asubuhi nilizungumza nikasema Namungo ana bahati nzuri ya kuwa na wachezaji wengi ambao wamepita vilabu vikubwa vya Simba pamoja na Yanga. Nikawa natolea mfano kuna wachezaji kama kina Jacob Masawe, tunajua namna ambavyo Masawe akiamka akiitaka mechi kwenye eneo la midfield, namna gani ambavyo amekuwa anaonyesha ukomavu wa kutosha. Kina Juma Shabani wamekuwa wapati nafasi kubwa sana. Kwa hiyo ukiangalia wana watu wengi, lakini hata kwenye benchi pia la ufundi kuna kina Juma Mgunda, kina Papa Mwinyi Zahera wapo pale, na itakuwa ni fedhea pia wakianza kupoteza pia na hizi mechi kubwa, kwa sababu CV ya Mgunda itaonekana kama vile ilikuwa juu, lakini sasa hivi inafanyaje? Inashuka.
Inashuka.
Ni wakati wao nao kuweza kujipambanua kuhakikisha kwamba Young Africans wanapata zaidi matokeo mazuri. Kitu kizuri kwa upande wa Namungo, Juma Mgunda ninajua ni mshabiki na mwanachama wa klabu ya Simba. Mshauri wa timu Papa Mwinyi Zahera tunajua ni mshabiki wa klabu wa Young Africans.
Aliwahi kusema wapi? Aliwahi kusema wapi?
Mwinyi anaipenda sana Yanga. Yaani ikifika hatua mpaka mwalimu anatoa pesa mfukoni kwa ajili ya kuwapa posho.
Shida sio kupenda. Aliwahi kusema wapi kuthibitisha?
Mwinyi? Yanga leo kesho anaitaka ule mzee. Umeelewa?
Hujaelewa kitu kimoja Juma.
Kuna siku mimi nilikuwa naye.
Alikuthibitishia wewe? Kama alikuthibitishia sawa.
Umeona? Yaani kwa hiyo nataka nione wakikaa wakishauriana watashauriana jambo gani.
Okay.
Kwa hiyo ni mechi nzuri na ni mechi ambayo kiukweli kama Young Africans wanahitaji kuweza kushinda mechi yao ya tarehe 8. Wana mechi tarehe 8 ya klabu bingwa, si ndio? Kama wanahitaji kuweza kushinda, basi matumaini wanatakiwa kuanzia kwenye mechi ya tarehe 30.
Okay. Yeah. Bwana, sisi ndivyo ambavyo tunatamatisha mahabusu leo hii. Hakikisha unaenda kucheza kasino ya PMBet kwa kuanzia shilingi 500. Kuna Toyota Harrier, kuna Nissan X-Trail na pesa taslim zinakungojea wewe. Website ni www.pmbet.co.tz. Tukutakie jioni njema. Bye.